Hii ni Wasafi Media ikiripoti moja kwa moja kutoka nje ya ukumbi huu wa halmashauri ya wilaya ya Iramba, ambapo hapa kumefanyika kongamano kubwa ambalo limewakusanya wadau kutoka sekta ya madini kuja kujadili fursa za uwekezaji katika eneo la madini. Na wadau hapa wameweza kuzungumza kwa mapana juu ya fursa na changamoto ambazo zinawakabili. Mgeni rasmi akiwa ni naibu waziri katika Wizara ya Madini Dr. Steven Kiruswa, ambapo amewahimiza Watanzania kuacha tabia ya kutorosha madini ili iweze kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.
Ndugu zangu wa Tanzania tunaoshughulika na madini na wawekezaji, hebu tuweke uzalendo katika kuepuka kutorosha madini. Utoroshaji madini sio mpaka utoroshe nje ya nchi. Ukitorosha kukwepesha masoko ambayo tumeshawekewa, ina maana uzalendo wako umepungua mno, umekuwa mbinafsi mno, haujui umuhimu wa kuchangia kwenye pato la serikali, ambalo ni kupitia hilo ndio huduma zote zitakazokuwezesha wewe kama mwekezaji katika sekta kuendelea kupata huduma muhimu ambazo mnazihitaji kama za afya, elimu, miundombinu ya barabara, mawasiliano, umeme na kadhalika. Kwa hiyo nisisitize sana katika hilo kwamba hebu tuwe wazalendo wa kweli na wawekezaji tuwe waadilifu wa kweli, tuachane na biashara ya utoroshaji wa madini. Pamoja na hayo, niendelee kuziomba taasisi zetu zinazohusika waendelee kukaa imara na kudhibiti mienendo yoyote na viashiria vyovyote vinavyoonyesha kwamba tunaendelea kuibiwa hazina hii aliyotupa Mwenyezi Mungu ya madini yaliyoko katika ardhi ya nchi yetu. Ndugu wananchi, nitoe rai kwa wachimbaji wadogo wote nchini kuacha tabia hiyo ya utoroshaji madini. Nitoe rai kwa wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa ambao kwa asilimia kubwa ninaamini wengi tulionao hapa hatujapata historia yoyote mbaya, lakini nizidi kusisitiza kwamba biashara ya kutorosha madini haikubaliki Tanzania.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Suleimani Mwenda amesema rasilimali ya madini katika wilaya hiyo imechangia pakubwa katika mapato ya wilaya hiyo licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wawekezaji na wachimbaji wadogo katika uzalishaji.
Mwaka 2019 na 20 mapato yetu ambayo yanatokana na sekta ya madini yalikuwa ni milioni 19, na mwaka 2020-21, kwa maana mwaka jana, baada ya kujaribu kusimamia kidogo hivi kutembelea tembelea kule kwenye wazalishaji na nini, mapato yetu yamepanda yakafika milioni 66. Mwaka huu wa 2021-22 tumepanua lengo letu la makusanyo yanayotokana na uzalishaji wa madini. Tunataka tuzalishe na tukusanye zaidi ya milioni 100 kwa kuanzia kwa mwaka huu.
Akizungumza na Wasafi Media, kaimu afisa madini mkazi mkoa wa Singida Chone Lugangisia amesema suala la utoroshaji wa madini mkoani Singida lilishika kasi kabla ya kuwepo kwa maeneo ya masoko, huku akisisitiza kuwa baada ya kuwepo kwa masoko wamefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa utoroshaji huo.
Miaka ile ya nyuma sana, miaka ya 2014, miaka ya 2010 na ngapi, tulikuwa na kasi kubwa sana ya utoroshaji, na kimsingi tunaweza tuseme ni utoroshaji kwa sababu hapakuwa pia na mfumo wa masoko. Mfumo wa masoko baada ya kuja na kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo sasa wanakuwa na maeneo ya kupeleka madini yao ambayo yako jirani na sehemu zao za uchimbaji, tumeweza kuvutia madini mengi zaidi kupelekwa kwenye masoko. Lakini tunafahamu pia kwamba kuna watu wachache ambao wanakuwa wana nia ovu, na pamoja na uwepo wa fursa hizo wamekuwa hawazitumii ipasavyo. Na niwashukuru sana viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa pamoja na viongozi wetu wa mkoa, kamati za usalama ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya wilaya, wamekuwa wakitusaidia sana, wakitupa msaada kwa kila taarifa ile ambayo tumekuwa tukipata. Nathubutu kusema kwamba katika mkoa wetu wa Singida hatuna vitendo vikubwa sana vya utoroshaji madini, lakini tunafahamu wapo hao wadogo wadogo ambao tumekuwa tunashirikiana mamlaka na kamati za usalama kwa ajili ya kuchukua hatua na kuhakikisha kabisa kwamba kila madini yanayozalishwa na especially kwenye wachimbaji wadogo yanaelekezwa kwenye masoko yetu ya madini ambayo kwa mkoa wetu wa Singida tunayo mawili.
Baadhi ya wadau ambao wameshiriki katika kongamano hilo wamesema kongamano hilo limewafunza mengi na kuwafumbua macho kuhusu fursa zinazopatikana katika sekta ya madini hasa zilizopo wilayani Iramba.
Naitwa Robert Marando, ni mwenyekiti wa chama cha wachimba madini mkoa wa Singida. Kwa kongamano hili kwa kweli tunashukuru sana, Na kwa sababu limetuweka wachimbaji kwa pamoja, na endapo makongamano haya yataendelea, ina maana uchimbaji utakuwa ni wa aina moja. Lakini tuna maombi tu katika kupunguza changamoto zetu ni kupata zana za uchimbaji na teknolojia, na hizi zote zinahitaji taasisi za kifedha kutuwezesha wachimbaji.
Naitwa Innocent Hugo Makomelo, ni katibu wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Singida. Kifupi niseme namshukuru mkuu wa wilaya ya Iramba kwa kubuni na kuanzisha hili kongamano la sekta ya madini kwenye wilaya ya Iramba. Pamoja na changamoto nyingi ambazo zimeibuliwa na wachimbaji, lakini moja niliseme ambalo nafikiri ni la muhimu sana. Wachimbaji tunahitaji viwanja ambavyo tunavifanyia kazi kwa sasa vifanyiwe utafiti wa kijiolojia. Kwenye leseni 694 ambazo ziko kwenye wilaya ya Iramba na ambazo zinafanywa kazi 102, zote hizo zinazofanywa kazi hazijawahi kufanywa tafiti za kitaalamu. Wachimbaji wamekuwa wanafanya kazi kwa mazoea, na ndio mwisho wa siku nasikia wachimbaji wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuaguliwa. Lakini tuna wataalamu kwenye ofisi zetu kwa maana ya wajiolojia. Kwa sehemu kubwa wajiolojia hawa wametumika kwa ajili ya makusanyo tu ya maduhuli ya serikali. Hawachukui taaluma yao na kuifikisha kwa wachimbaji moja kwa moja ili tusaidie.
Kwa majina naitwa Yahya Juma Njiku, ni mratibu msaidizi ngazi ya mkoa wa taasisi inayotambulika kwa jina la Sisi Tanzania. Kongamano hili ni fursa kubwa sana kwa vijana wa wilaya ya Iramba lakini mkoa wa Singida. Litasaidia kutambua changamoto ambazo zinaikabili sekta ya madini, lakini vile vile kuona namna gani ambazo unaweza tukapunguza hizi changamoto. Sekta ya madini ni sekta ambayo inaenda kugusa watu wengi zaidi, na tunavyoona sasa hivi vijana wengi ambao wanatafuta ajira wanajihusisha na masuala ya uchimbaji. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kuiomba serikali zile changamoto ambazo zinaweza zikasovika na kupunguza changamoto ambazo vijana wengi wanaweza kujihusisha kwenye uchimbaji wa madini. Tutasaidia kupunguza gepu kubwa la vijana ambao hawana ajira, lakini vile unaposaidia vijana wengi unasaidia kukuza pato la mtu mmoja mmoja, jamii, wilaya na mkoa, hatimaye taifa.
Kwa majina naitwa Shamimu Hoza, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Singida. Leo nimepata bahati ya kushiriki kwenye kongamano la madini wilaya ya Iramba. Nimefarijika sana kwa maana ya kwamba unapozungumzia sekta yetu ya ardhi kama tunavyofahamu ni sekta mtambuka, ni sekta ambayo inabeba majukumu au maendelezo yote ya kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Kikubwa ambacho nataka nikipata nafasi ya kuzungumza na wachimbaji au wawekezaji wa madini ni kuwafahamisha umuhimu wa wao kurasimisha maeneo yao ya uchimbaji, kwa maana ya kwamba ili tupate thamani, ile mnyororo mzima wa thamani, ni lazima ardhi zao wanazofanyia kazi zao zitambulike. Hii itasaidia katika kupunguza migogoro, vile vile kuzidi kuongeza thamani ya ardhi wanazofanya kazi zao katika uchimbaji wa madini.
Fursa zimezungumzwa, pia changamoto zimezungumzwa kwa mapana yake kuhusiana na sekta hii ya madini, hasa katika eneo hili la wilaya Iramba ambapo kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika na serikali iko macho kwa ajili ya kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani wale ambao wamewekeza basi wanaweza kupata faida. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.